Uhali gani ndugu msikilizaji, ni matumaini yangu ukiwa mzima wa afya leo, ikiwa ni Mei 14, 2024, siku ya Jumanne asubuhi, tutaangazia habari kubwa zilizopewa kipaumbele kwenye magazeti nchini Tanzania kwa kuangazia kurasa za mbele na kurasa za nyuma za michezo na burudani. Na leo tutaanza kuliangazia gazeti lako la Nipashe Mwanga wa Jamii kwa asubuhi ya leo. Inaanza na habari inayosema lori la chanjia la ua watano walioshuka kwenye basi. Lori la chanjia la ua watano walioshuka kwenye basi. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Nipashe. Lakini kuna ripoti ya uchunguzi kilichoikwamisha viwango uwanja wa Mkapa, nchi haina wataalamu. Hiyo ni habari pia kwenye gazeti lako la Nipashe. Samia atua Ufaransa kuongoza mkutano wa nishati safi. Huyo ni Rais Samia Suluhu Hassan atua Ufaransa kuongoza mkutano wa nishati safi. Lakini watiania Chadema walia na usaili unatisha. Watiania Chadema walia na usaili unatisha. Wadai ni jopo lisilo na masihara. Sugu Jigamba ana uhakika. Hiyo ni habari ukurasa wa pili. Hao ni watiania Chadema wadai usajili unatisha, ni jopo lisilo na masihara. Sugu Jigamba ana uhakika. Hiyo ni habari ukurasa wa pili. Lakini mdhibiti bei tiba aja rasmi tija kitita NHIF hii. Mdhibiti bei tiba aja rasmi tija kitita NHIF. Lakini CAG wateule wako rais wanaingilia kiutendaji. CAG atoa neno asema wateule wako rais wananiingilia kiutendaji. Huyo ni mkaguzi mkuu mdhibiti wa hesabu za serikali atoa neno kwa Rais Samia Suluhu, anasema wateule wake wanamuingilia kiutendaji. Alia ananongwa mawaziri na zabuni. Hiyo ni habari ukurasa wa 18 wa gazeti lako la Nipashe. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Na tukiachana gazeti ya Nipashe, tuangazie gazeti lako la Uelekeo. Kwenye gazeti la Uelekeo ni miaka mitatu ya Samia afanya makubwa sekta ya afya. Vituo 1144 vya kutolea huduma vyaongezwa. Lakini vifo vya wajawazito vyapungua kwa kasi kubwa. Vifaa tiba vya kisasa vya uchunguzi wa ugunduzi wa magonjwa ikiwemo MRI kutoka 7 hadi 13. Lakini kinachosababisha hitilafu za mtandao wa intaneti chatajwa. Kilichosababisha hitilafu mtandao wa intaneti chatajwa. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Uelekeo. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Na tukiachana gazeti la Uelekeo, tuangazie gazeti lako la Majira. Kwenye gazeti la Majira na lenyewe kurasa mbele linaandika mataifa manne yafungua ofisi za ubalozi Dodoma. Mataifa manne yafungua ofisi za ubalozi Dodoma. Serikali yajipanga kumaliza foleni Dar es Salaam. Serikali yajipanga kumaliza foleni Dar es Salaam. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Majira. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini kwenye habari kubwa ndani ya gazeti la Majira, Wizara ya Afya yaja na vipaumbele 10. Wizara ya Afya yaja na vipaumbele 10. Hiyo ni habari kwenye kurasa kabisa ndani ya gazeti lako la Majira. Ni katika utekelezaji wa bajeti 2024-2025, magonjwa yasiyoambukiza nayo ndani. Waziri Ummy ampongeza sana apongeza Rais Samia maboresho sekta ya afya. Hiyo ni habari ukurasa wa pili. Ni Wizara ya Afya jana vipaumbele 10. Lakini Rais Dr. Samia aridhia mikopo ya asilimia 10. Rais Dr. Samia aridhia mikopo ya asilimia 10. Hiyo ni habari ukurasa wa 4. Wizara ya Fedha ya waonya wastaafu kuhusu matapeli. Wizara ya Afya ya waonya wastaafu kuhusu matapeli. Chombo cha kudhibiti huduma za afya chaja. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Majira. Chombo cha kudhibiti huduma za afya chaja. Hiyo ni habari ndani ya gazeti lako la Majira. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Na tukiachana gazeti la Majira, tuangazie gazeti lako la Tanzania Leo. Kwenye gazeti ya Tanzania Leo kuna habari inayosema mageuzi miujiza ya Samia sekta ya afya. Mageuzi miujiza sekta ya afya. Huyo ni Rais Samia afanya mageuzi makubwa na miujiza mikubwa kwenye sekta ya afya. Lakini usikose kusoma hotuba ya bajeti Wizara ya Afya, inapatikana ndani ya gazeti lako la Tanzania Leo. Lakini serikali kuna fedha kibao asilimia 10 za mikopo. Serikali kuna fedha kibao asilimia 10 za mikopo. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Tanzania Leo. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Bajeti ya mifugo na uvuvi leo, mambo yanayomuumbua Tundu Lissu kwa Samia. Mambo yanayomuumbua Tundu Lissu kwa Samia. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Tanzania Leo. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini serikali yatenga trilioni 1.3 2024 2025. Serikali yatenga trilioni 1.3 2024 2025, bilioni 679 kutekeleza miradi ya maendeleo. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Tanzania Leo. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Na tukiachana gazeti la Tanzania Leo, tuangazie gazeti lako la Zanzibar Leo. Kwenye gazeti la Zanzibar Leo linaandika kikao cha bajeti kuanza kesho, lakini Mwinyi apokea ripoti ya CAG, asema mafanikio yanapatikana. Huyo ni Rais Mwinyi apokea bajeti ya CAG, asema mafanikio yanapatikana. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Zanzibar Leo. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini ujenzi wa masoko Mwanakwerekwe Jumbi watumia bilioni 106. Ujenzi wa masoko Mwanakwerekwe na Jumbi watumia bilioni 106. Ujenzi wa masoko Zanzibar watumia zaidi ya shilingi bilioni 106. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Zanzibar Leo. Lakini tukiachana na kurasa za mbele za magazeti nchini Tanzania, tuangazie kwenye michezo kuna nini ndani ya magazeti mbalimbali kwa asubuhi ya leo. Tunaanza na gazeti la Zanzibar Leo. Kwenye gazeti la Zanzibar Leo linaandika Black Sailor yaitandika Raskazone. Black Sailor yaitandika Raskazone. Hiyo ni habari ukurasa wa 22. Lakini robo finali kombe la shirikisho kuanza leo. Robo finali kombe la shirikisho kuanza leo. Hiyo ni kombe la shirikisho CRDB Federation Cup kuanza leo. Ngome FC ya ilaza maendeleo. Ngome FC ya ilaza maendeleo. Lakini habari kubwa kwenye gazeti la Zanzibar Leo ni Yanga bingwa 2023 2024. Hiyo ni ligi kuu nchini Tanzania. Yanga bingwa 2023 2024. Na hilo ni gazeti la Zanzibar Leo linatuandikia habari hiyo kwenye kurasa za michezo. Lakini kwenye gazeti la Uelekeo na lenyewe linaandika kwenye michezo, Pamba tutawashangaza wengi ligi kuu NBC. Pamba tutawashangaza wengi ligi kuu NBC. Lakini Chirwa, Faisali ni zaidi ya Aziz Ki. Huyo ni Chirwa atoa neno asema Faisali ni zaidi ya Aziz Ki. Yanga bingwa NBC yaichimbia kaburi Mtibwa nyumbani kwao. Hao ni Yanga baada ya kuitandika Mtibwa goli 3-1. Yanga bingwa tena yaichimbia kaburi Mtibwa nyumbani kwao, yaitandika goli 3-1. Lakini kwenye gazeti la Majira na yenyewe kwenye michezo inaandika rasmi Yanga bingwa ligi kuu ya NBC 2023-2024. Rasmi Yanga bingwa ligi kuu NBC 2023-2024 yabakiza michezo mitatu, waipa dozi Mtibwa Sugar kwa goli 3-1. Sasa ni rasmi tunasema Yanga bingwa, yabakiza michezo mitatu tu na waipa dozi kali Mtibwa Sugar. Lakini mchezo wa Simba na Dodoma Mji wasogezwa mbele. Mchezo wa Simba na Dodoma Jiji wasogezwa mbele. Kwa nini? Hiyo ni habari inapatikana kwenye gazeti lako la Majira kurasa za michezo. Na gazeti la Nipashe linaandika Simba bado ina matumaini ya kumaliza nafasi ya pili ligi kuu. Simba bado ina matumaini ya kumaliza nafasi ya pili ligi kuu. Yanga yatoa ubingwa wa 30 Tanzania bara. Yanga yatoa ubingwa wa 30 Tanzania bara, imeutangaza baada ya kuifunga Mtibwa Sugar jana. Huo ni ubingwa umetangazwa na Yanga wa mara 30 baada ya kuitandika Mtibwa goli 3-1 kwao. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Nipashe kurasa za michezo. Lakini gazeti la Tanzania Leo linaandika rekodi mbili ubingwa wa Yanga 2023 2024, Simba ya shusha presha kucheza kafu. Simba ya shusha presha kucheza kafu. Gamondi apigwa faini ya milioni 2 utovu wa nidhamu. Gamondi apigwa faini ya milioni 2 utovu wa nidhamu. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Tanzania Leo kurasa za michezo. Lakini kimataifa, Leverkusen yafikisha mechi 50 unbeaten. Leverkusen yafikisha mechi 50 unbeaten. Hiyo ni habari ya kimataifa ya michezo. Ni Leverkusen yavunja rekodi sasa afikisha mechi 50 bila kufungwa. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Tanzania Leo. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Na gazeti ya Tanzania Leo ndio natufungia usomaji wa magazeti kwa asubuhi ya leo. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Asanteni kwa usikilizaji mwema na kwaherini, asubuhi njema.